Mwema. Kristo ni mwema. Yesu ni mwema. Tupate viti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata nami nazidi kunyenyekea mbele za Bwana kwa kuwa ni mwema kila wakati. Hakika nimehisi uwepo ambao si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Jehova yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe ambao umekaa mahali pale, ni jambo gani ambalo unalitarajia mchana wa leo? Ni jambo gani ambalo limekusukuma ya kwamba unaweza patikana uweponi pa Bwana, ya kwamba unaweza patikana nyumbani pa Bwana mchana wa leo? Jua ya kwamba Mungu yuko hapa na yuko hapa kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Asante. Tulisema alisema tukae rada. Haleluya. Tunashukuru Mungu. Ikawa jana nikawa kuna jambo nilikuwa ninatafakari wakati nilikuwa nimetulia tu nikiwa nimetoka katika kazi ya mikono yangu, kukawa kuna jambo ambalo tu nilijikuta nikiwa nafikiria ya kwamba dunia hii ambayo tunaishi, ni jambo gani utafanya mwanadamu ya kwamba likampendeze Mungu? Maana saa baada ya saa, siku baada ya siku, ni mambo mengi ambayo tunayaona, ni mambo mengi ambayo tunayapitia, ni mambo mengi ambayo tunayasikia. Mengine ni ya kutuvunja moyo, mengine ni ya kutushusha, lakini bado yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninawaza sana, lakini wakati nilipokuwa katika process ya kuwaza, nikasikia sauti ikiniambia ya kwamba katika mambo yote Mungu atabaki kuitwa Mungu. Katika uzuri Mungu atabaki kuitwa Mungu. Katika ubaya Mungu atabaki kuitwa Mungu. Katika machungu Mungu atabaki kuitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilipokuwa katika hiyo hali, nikawa ninawaza jinsi ya muda ambavyo mama amekuwa katika hali ambayo hajiwezi vizuri. Haleluya. Maana imefika wakati kile kidonda tena kikaweza kulipuka. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katika ile hali ya kujua vile ambavyo tutakifanya, hakika nikasikia simu tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye dada yangu ambaye tulimwombea akiwa sehemu za Eldoret. Bwana Yesu asifiwe. Rifaro. So wakati alitolewa hospitalini, ikawa wakati alifika nyumbani, ikawa tena amekuwa mdhaifu tena, akawa katika hali ya ujauzito na siku zake zilikuwa hazijafika. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa katika hiyo hali akaanza kuumwa, akapelekwa hospitali. Ujauzito wake ulikuwa ni miezi 6. Wamama wanaelewa. Haleluya. Na wakati alipofika sehemu zile akajifungua, alikuwa na watoto wawili, na in that process mmoja akafariki, akabaki na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mmoja ikawa sasa ni akimbizwe oxygen. Haleluya. So wakati nilipokuwa ninatafakari haya mambo, baadaye ninakuja kujiambia kwamba katika haya yote Mungu atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu ambaye tumeelezewa mchana wa leo ya kwamba kunayo karama ya imani. Haleluya. Hakika tunahitaji sana Mungu akatusaidia ya kwamba karama hii ikawe ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ya kwamba mambo haya ikiwa nitayawaza, ikiwa nitayaweka katika moyo wangu, ikiwa nitayaweka katika akili zangu, inaweza kuwa ya kwamba nikatoka katika njia za Mungu. Haleluya. Nikasema ya kwamba wakati nilipokuwa katika hali ya kuwaza, nikatambua ya kwamba Mungu atabaki kuitwa Mungu. Mungu atabaki kuitwa Ebeneza. Haleluya. Ambalo ninalipata kulifanya ni ya kwamba nikasimame katika pengo ili mapenzi ya Mungu ikaweze kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikawa na neno ambalo nikawa ninalitazama katika kitabu cha Filipo. Haleluya. Katika kitabu cha Wafilipi, neno hili wakati tu immediately nilipokata shauri ya kwamba katika haya yote Mungu atabaki kuitwa Mungu. Haya hayatanikosesha furaha yangu katika Mungu. Haya yote Ikose. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu ambacho tunakisoma, na siku ya leo Mungu akaona ya kwamba ni vyema tukaweze kukitazama, tukaweze kukisoma na kikaweze kutukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu ambacho tumekipitia, watoto wetu wa Sunday school wanakisoma. Haleluya. Lakini wakati nilipokuwa katika kusoma, kutafakari mambo haya, neno hili liliweza kunijia na sikujua ya kwamba leo hii nitaweza kuhudumu. Haleluya. Ndio maana wakati mtumishi wa Mungu alinitaja nikawa nakuja bila neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilijua kwamba wakati nimetajwa kuna ujumbe Mungu alininenea jana nikiwa katika hali ya kuzama kwa ajili ya mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. So nikawa natazama hicho kitabu cha Wafilipi, vile ambavyo mtumishi wa Mungu Paulo alivyokuwa anawahimiza hawa ndugu, akiwaonea shauku ya kwamba wakaweze kusimama katika Mungu, wakaweze kusimama katika njia za Mungu, wakaweze kuweza kukua, kuweka stamina zao katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Soma tu Wafilipi 4:4.
Inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba furahini katika Mungu, tena nasema furahini siku zote. Haleluya. Ukijua ya kwamba ukiwa katika hali ya furaha, kuna mambo ya kukuvunja moyo yatakujia, kuna mambo ya kukukatisha tamaa yatakukujia, lakini Filipo akawa anawaambia ya kwamba furahini katika Mungu, tena nasema furahini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni neno la Mungu ambalo liliweza kunijia wakati nilipokuwa ninawaza, wakati nilipokuwa ninatazama umbali ambao matibabu imetutoa, mahali ambapo tumeweza kufika kwa ajili ya matibabu, lakini wakati neno hili lilinijia, likanitia nguvu, nikajua ya kwamba jambo ambalo linalonipasa kufanya ni nini? Ni ya kwamba ni kufurahia katika Mungu. Yawe magumu, nitabaki kufurahia katika Mungu. Yawe mazito, nitabaki kufurahia katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni himizo ambalo Paulo alikuwa anapatia Wafilipi. Praise the name of the Lord. Na wakati unaposoma kuanzia pale mwanzo, anawaambia ya kwamba wakasimama imara katika Bwana, wakazidi kuweka tumaini lao katika Mungu. Na nikaona ya kwamba wapendwa, tunaposimama katika Mungu, vile ambavyo tunaelezewa na mtumishi wa Mungu, wakati ambapo tunazama katika kumtafuta Mungu, licha ya kwamba mazito yataweza kuja, licha ya kwamba mambo ambayo yanaweza kukutoa katika imani yako yatainuka, lakini msimamo wako utakuwa uko wapi? Haleluya. Wengine tumekosa furaha katika wokovu wetu, tumekosa furaha katika maisha yetu ya wokovu, tumekosa furaha. Ni kwa sababu gani? Tunatazamia yale ambayo yanatendeka. Macho yetu ya kimwili yanatuonyesha ambayo ni magumu, ambayo tunaona ya kwamba hatuyawezi. Haleluya. Na ndio maana mchana wa leo neno hili ambalo niko nalo, hata nami nimekuletea mchana wa leo, nikwambia ya kwamba furahia, furahia katika Kristo. Na wakati wa kufurahia katika Kristo, jua ya kwamba sio mema tu yatakuja upande wako, bali hata na mabaya yatakuja. Lakini wakati mabaya yatakuja, hakika utasimama wapi? Haleluya. Kanisa la Mungu, kuna mambo mengi tunayaona, kuna mambo mengi tunayasikia, habari ambazo tumeshuhudiwa katika ushuhuda, hakika ni habari ambazo ni za kukuvunja moyo. Kama haujasimama katika Kristo, kama haujamtumainia Kristo, tumeambiwa ya kwamba watu wa familia moja, watu kama wangapi wamefariki. Praise the name of the Lord. Wengine wako katika hali ya mahututi. Kama hauna moyo mkuu, huzuni itatamalaki, huzuni itaweza kutawala. So Paulo akawa ananena na Wafilipi, anawaambia ya kwamba wakati ambapo mtasimama katika Kristo, wakati ambapo mtatembea pamoja Na wakati ambapo mtamwamini, hakika siku zote mkadumu katika furaha. Haleluya. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa anaenda katika hali. Nakumbuka tukishuhudiwa siku moja na mtumishi wa Mungu, maana tunapenda kutumia mifano zake, sababu kuna mahali amefika, alipitia na kuna mahali amefika. Haleluya. So akawa anatushuhudia akituambia ya kwamba kuna wakati alipokuwa katika ushirika pale huku nyumbani ambako ametoka, hali si hali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale katika ule ushirika atapiga makofi ni kama kule ametoka kuna kitu amewacha, na ili hali hakuna kitu ambacho amewacha. Kuna ambako ametoka, hajui wakati ambapo anarudi kule kutakuwaje. Lakini katika hiyo hali unaona kama ni makofi anapiga, kama ni sifa anaachilia, kama ni ushirika anaongoza. Haleluya. Na kwa sababu Mungu wetu ni Mungu, anagusa ndugu mahali, anamwambia kwamba mtumishi wa Bwana, nimetumwa ya kwamba nikakubariki, nimetumwa ya kwamba nikakuinue katika njia hii, nimetumwa ya kwamba nikaguze maisha yako.
Amen.
Haleluya. Na je, angekuwa anaenda mahali pale na hizo shida zake? Praise the name of the Lord. Angekuwa anaenda mahali pale na kule kujihurumikia na kule kujihuzunikia, je, hangeguswa? Bwana Yesu asifiwe. Angetoka katika matendo ya Mungu na anajikuta ya kwamba kila mtu anasoma shida yake, kila mtu anajua ya kwamba huyu ndugu maisha imemulaza. Praise the name of the Lord. Na ndio maana neno la Mungu mchana wa leo limetimiza ya kwamba wana wa Mungu, ikiwa Bwana atatusaidia, ni sawa tuko katika ulimwengu, tuko katika nyama na damu, kuna mambo yanatokea, kuna mambo yanainuka, lakini Paulo anawaambia ya kwamba furahini tu katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Je, ninaweza kukaa katika hii hali? Tunaweza sema hii ni neema yake special. Haleluya. Hii ni neema yake special. Maana alijua pamoja na kufanya kazi ya Mungu, pamoja na kukaa katika haya maisha, kuna mambo ya kukuvunja moyo yatainuka. Kuna mambo ambayo yatakufanya utoke katika mapenzi ya Mungu, lakini ukikaa katika furaha, hakika Bwana atakuwa na sababu ya kutumanisha katika maisha yako. Haleluya. Ni mambo mangapi yamekukosesha furaha tangia wakati mwaka ulipoanza, tangia wakati mwezi umeanza? Ni mambo mangapi yamekuinamisha? Ni mambo mangapi yamekutoa hata katika uwepo wa Bwana? Ni mambo mangapi umekuwa ukiyawaza mpendwa, mpaka wakati wa sifa huwezi sifu Mungu, wakati wa maombi huwezi nyenyekea kwa Bwana, wakati ambao ni wa kumulilia Mungu unatazama ile hali, unasema ya kwamba hata pamoja na kumuita Mungu, pamoja na kumulilia Mungu, hapa sioni njia. Ni mambo mangapi mpendwa? Haleluya. Tumeambiwa mchana wa leo tukafurahie katika Mungu. Dada, furahia katika Mungu. Vijana, furahieni katika Mungu. Ni jambo gani litafanya vijana hawatafurahia katika Mungu? Kijana amenyeshewa, kijana amejikunja, kijana anaenda ni kana kwamba ni mzee wa miaka. Haleluya. Tukaambiwa katika mkesha wa uombezi ya kwamba nabii ataletwa. Haleluya. Nabii ataletwa. Huenda furaha yangu italetwa na huyo nabii akikuja kuondoa hiki ambacho kinanifanya ya kwamba siwezi furahia katika Mungu, basi nitaanza kububujika katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni neno la Bwana limetuhimiza mchana wa leo. Kiwa umezama katika mambo ambayo yamekuwa mazito sana, ambayo yamekuwa hauyawezi, neno limetuambia kanisa la Mungu tukafurahie katika Bwana. Wakati wa sifa tukamwimbie Bwana, tukaimbe shangwe na vigelegele. Wakati unapokutanika na dada, wakati unapokutanika na ndugu, ndugu ako katika furaha 24 hours, dada ako katika furaha 24 hours, kijana ako katika furaha 24 hours. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa amani akatusaidie. Wakati kanisa tutatembea katika furaha, kuna mambo Furaha. Furaha huficha mambo ambayo yataenda yakisomeka katika mgongo wako. Ukiwa katika furaha itafunika hata kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu watasema huyo ndugu ana furaha, yule dada anakuanga na furaha. Yule dada ni wa kanisa gani? Kama ni wa furaha hivyo na washirika, kama ana furaha hivyo na mtumishi wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukakae katika furaha, jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Paulo alivyowaambia Wafilipi, akawaambia kwamba katika Bwana tukadumu katika furaha. Hata nami mchana wa leo najua ya kwamba ni mengi, lakini nimetumwa nikuambia ya kwamba dumu tu katika furaha, licha ya kwamba unapitia hali ngumu, licha ya kwamba unaona kuko namna gani. Mtumainie Bwana, kuwa tu mtu wa furaha. Praise the name of the Lord. Nani ajuae katika ile furaha, dada ataweza kutumwa katika maisha yako, ndugu ataweza kutumwa katika maisha yako, maana katika furaha watu hucheka, watu hukunywa, watu hufurahia na watu huguswa na hiyo furaha yako. Haleluya. Na nikatambua kwamba wakati mwingine furaha ni huduma pia. Furaha ni huduma. Wakati tunazidi kufundishwa kuhusu karama na huduma, kuna mahali tu unaweza enda upate watu wamenyamaza, wametulia, lakini wakati unapotamka tu neno moja, unapata kila mtu ameamka, kila mtu ako alive, kila mtu amechangamka. Haleluya! Na mahali pale watu wanakwanga wameinama, watu wanakwanga wamekosa tumaini, watu wanakwanga wanakaa ni kana kwamba wako, ni kana kwamba hawako, lakini ile furaha ambayo umebeba, ili tunda la furaha ambalo umelibeba linaleta uamsho mahali pale. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, situonje hili tunda. Kanisa la Mungu, situkule hili tunda, nikiwepo miongoni mwao. Praise the name of the Lord. Maana kuna hali unaweza jikuta ndani, hata wewe mwenyewe unaona kweli umeingiza baridi. Si hili tunda tu tulikule mchana wa leo. Natamani sana nikikutanika na Chialedi namuuliza, Chialedi ni umekutanika na nini? Anakuambia hapana, hakuna kitu ambacho ni hii furaha yote si ya kawaida. Praise the name of the Lord. Wakati tunapatana katika ushirika, salamu peke yake zinahubiri kwa plot. Salamu zitakuwa ni salamu za furaha, zitakuwa ni salamu za upendo, zitakuwa ni salamu hakika za kuinvite wale ambao wameshushwa, wale ambao wameinamishwa, wale ambao wamezigwa na mizigo mizito, tutaweza kuwapatia tumaini. Lakini wakati ambapo tunakuja katika ibada, dada anakuja tu ameinama, ndugu anakuja tu ameinama, amejihuzunikia. Kijana unapata tu sasa, kijana naye anakuja tu ni kama anakuja mbele, ni kama anarudi nyuma. Haleluya! Wakati tunda hili litakapotujaa, tutakuwa tunagongana katika ile mlango tu. Haleluya! Praise the name of the Lord. Tunda hili Bwana Mungu atusaidie, tukalikule mchana wa leo, tukalionje mchana wa leo, kanisa la Mungu likajae furaha. Na wakati furaha ya Mungu inapoonekana katika watumishi wa Mungu, hilo kanisa linakuwa alive. Haleluya. Maana ratio ya huzuni ikiwa 9, furaha ikiwa 2, ni gani itameza gani? Huzuni itameza furaha. Lakini tunaomba Mungu ratio ya furaha iwe 10, ratio ya huzuni iwe 2. Ndio wakati furaha inapotanda inameza kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuangalie kitabu cha Zaburi tunapoendelea. Zaburi, tuangalie hapo Zaburi 18, Zaburi 118, 118 mstari wa 24. 118:24.
Inasema, siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia.
Haleluya.
Neno la Mungu linasema ya kwamba siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahia katika uweponi pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni siku ya leo, yule ambayo tunda la furaha lilikuwa limeisha ndani mwako, hii ndiyo siku. Haleluya. Siku hii ya leo unaona ya kwamba ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa unaona ya kwamba all has finished. This is the day. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa umekosa furaha kwa ajili ya mambo fulani, kwa ajili ya mambo kadhaa. Zaburi ametuambia ya kwamba this is the day. Praise the name of the Lord. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuweza kuifurahia. Tutaifurahia ni kwa sababu gani? Tutaifurahia ni kwa sababu furaha ambayo iliyokuwa imeondoka katika maisha yetu, Bwana anairejesha siku ya leo. Furaha ambayo ilikuwa imeondoka katika kanisa la Bwana, katika ndoa zetu, katika jamii zetu, hata katika watoto wetu, hii ndiyo siku ambayo Bwana ameweza kuifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mambo ambayo yanatendeka, kuna mambo ambayo yanafanyika katika maisha yetu. Mengine yanakukosesha amani, mengine yanakukosesha furaha, mengine yanakukosesha hakika kumtumainia Mungu. Biblia imetuambia ya kwamba this is the day. Praise the name of the Lord. Sijui kama kuna mtu ako tayari ya kwamba Bwana akarejesha furaha, furaha ya moyo wake. Daudi anaelekeza ombi mbele za Bwana, anasema ya kwamba Bwana ukanirejeshe furaha ya wokovu. Haleluya. Kumbe katika wokovu kuna wakati Mungu anakosa furaha ya wokovu, Mungu anakosa furaha ya ndoa, Mungu anakosa furaha hata ya kumtumikia Mungu. Mtu anakosa furaha hata ya kwenda mbele za Bwana. This is the day. Haleluya. Hii ndiyo siku kwa yule ambaye anatarajia, kwa yule ambaye ako tayari. Neno limetuambia ya kwamba ati hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kufurahia. Ni kwa sababu gani? Kuna furaha inaregeshwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna furaha inaregeshwa katika huduma zetu, pale kazini, katika nyumba zetu, wengine hata katika jamii zetu hatuna furaha kuelekea watoto wetu, kuelekea waume zetu, kuelekea wake zetu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, ni jambo gani limekosa furaha katika ujana wako? Limekosa kukuletea kukububujika katika ujana wako? Ni jambo gani hili limekufanya ya kwamba huzuni imetanda katika maisha yako? This is the day. Haleluya. Usikubali siku ya leo ukatoka mahali hapa pamoja na huzuni yako, ukatoka mahali hapa pamoja na kujinamisha kwako. Sijui ni jambo gani ambalo uko nalo mpendwa, sijui ni jambo gani ambalo limekufinya, sijui ni jambo gani ambalo limekuhubiria. Jinsi nilivyokuta mambo yale yakinihubiria, sijui ni mambo gani, lakini baada ya kuhubiriwa na hayo mambo, jawabu niliweza kulipata. Furahia katika Mungu. Tena nasema furahia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Najua ya kwamba furaha ya Bwana itaweza kurejea. Furaha ya Bwana itaweza kutawala katika mioyo yetu, katika vijana wetu. Hatutaona vijana wakijikokota, hatutaona vijana wakienda ni kana kwamba watu waliokosa tumaini, watu ambao hawajielewi, watu ambao wako tu, bali furaha ya Bwana itaelekeza miguu yao, itaelekeza hatua zao, itaelekeza popote ambapo wataweza kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya yote, katika mlima wa Bwana, wacha ukatawaliwe na anga ya furaha ya Bwana. Wakati unapotazama dada, wakati unapomtazama ndugu, unaona furaha ya Mungu. Na hivyo Kristo atazidi kuumbika katika maisha yetu. Kristo atazidi kutawala katika Maisha yetu na jina la Mungu litaweza kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo najua kwamba sitaenda sana, wacha nikaribisha tu mtumishi wa Mungu anapoendelea kutoka mahali pale, na najua ya kwamba Mungu wa amani atatubariki na tunda hili tutaweza kulizalisha as from today. Hakuna jambo litatuinamisha, hakuna jambo litatukosesha tumaini, hakuna jambo ambalo hakika tutakutanika nalo ambalo litatuhubiria. Bwana Yesu asifiwe. Bali Bwana atatutia nguvu, tutaweza kusimama na zaidi ya yote katika tunda hili la furaha. Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, unapoendelea tu, na Mungu wa amani awabariki. Thank you.
Bwana akubariki. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni ya ule alikuwa analala. Haleluya. Ndio furaha tumefundishwa dakika hii. Haleluya. Unajua mazingira mtu ndio utengeneza. Bwana apewe sifa. Na tumepokea neno la Mungu. Na wakati dada amekuwa akihubiri na kuambia mistari mingi imekuwa ikipita kwa akili yangu, yaani kuhusiana na neno ya kwamba joy, furaha imekuwa ikipita katika akili zangu mpaka nikapata ya kwamba hata Bible inatuhimiza katika kitabu cha James, furahini mnapoingia katika majaribu mengi mbalimbali. Furahini. Furaha, kama kuna kitu ambaye hufanya mtu kuwa mshindi katika mawazo ya dunia hii na mambo ya dunia hii ni furaha. Mtu mwenye ameamua kujitegea furaha, huyu mtu ana amani siku zote. Yaani mambo yaende vipi na vile. Unajua kuna neno moja nimezingatia ya kwamba katika hali zote Mungu atabaki kuwa Mungu. Hiyo ni neno la ajabu ya kwamba huzuni yako ichange kitu chochote, ya kwamba kuchanganyikiwa kwako ichange kitu yeyote. Instead, just rejoice in the Lord. Bwana apewe sifa. Alafu mwandishi wa barua yenye tumesomewa ambaye ni wa Filipi, ujue Paulo anaandika hiyo barua akiwa gerezani. Aibu kwa wewe mwenye unakaa nyumbani au umehuzunika hivyo umechanganyikiwa. Hauwezi hata himiza mtu mmoja ya kwamba mtumainie Mungu. Hauwezi hata kupatia mtu matumaini ya kwamba yaya yanapita. Hata kama unapita katika hali mapito inapita. Hauwezi tumainisha mtu baada yake unachanganyikiwa. Paulo anahimiza watu wenye wako nje na yeye ako jela. Haleluya. Barua Filipi, Paulo anaandika akiwa Rome ndani ya jela. Not ya kwamba hakuwa kwa veranda ya jela, ndani. Anaandika Epafrodito ya kwamba hii barua apelekee kanisa la Filipi, awatie nguvu ya kwamba katika yote furaha ya Mungu itakusaidia kuovercome kila jaribio. Haleluya. Furaha ya Mungu. Yakobo naye anasema furahini mkiingia katika majaribio mbalimbali. Aseme eti furahini mkipata ushindi mbalimbali. Anasema furahini mkiingia katika majaribu mbalimbali. Ati rejoice when you enter into various. There is a day nilikuwa naambia hao watu wenye wanakuja hapa usiku maombi siku ya leo ya kwamba waachana na kusema ati majaribu hii nimekaa ndani sana. Ambia hili lipita haraka, maana lingine liko kwa mlango linakuja. Haleluya. Maana hatutaki kuconfuse watu wa Mungu na anadanganya. Unajua Yesu Kristo anasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba duniani mnayo dhiki nyingi, mjipe moyo, maana nimeshinda ulimwengu. Alafu yeye anasema itafanya saa ngapi ipite ili ipatie nafasi nyingine. So kupatia nafasi nyingine, I will just do what? Rejoice in the Lord. Furaha yangu itakuwa katika Bwana. Furaha yangu itakuwa katika kumcha Mungu. Furaha yangu itakuwa katika kutafakari Mungu. Not yale ambayo yanapitia ndani, maana haya ni kumalizia wakati. Haleluya. Wakorintho wakaambia Paulo, unajua wewe hujui ile tunapita ndani. Nasikia kila nasema kama unajua mchungaji, wewe hujui what I am going through. Hakuna kitu unaenda through ambayo watu hawajaipitia. Hiyo yako si unique. Ndio inafanya usije ukichanganyikiwa hapo ukiletea shida ya kubembeleza kama mtoto siku zote. Majaribu yenye unapita ndani, watu wanapita ndani maana wako duniani. Hakuna mtu mwenye anaishi Mbinguni na hapo duniani. Wale wote wenye wako chini, wale wote wanadamu wote wenye wana mwili wanapita katika majaribu, lakini kitu kitafanya ushinde ya majaribu ni kujifurahisha katika Bwana. Acha kuzingatia ile hali unapita ndani na kuabudu hiyo hali. Ya kwamba ati hiyo hali, unajua nikwambie, unajua kuna watu ambao wanafikiri unaabudu Mungu, unaabudu hali. Wakati uko na hali fulani unapita ndani na akili yako yote inatekwa nyara na hiyo hali, unaanza kuiangalia na unaona kama inatishianga maisha yako, wewe uko kwa ibada. Hii kitu ndio unaabudu. Ndio sababu imagine kitu yenye inaweza kunyang'anya furaha mpaka mtu azungumzie kitu watu wacheke wote na wewe ndio kufuzika mara mbili. Auone kitu ni ibada inakunyang'anya uhalali wako, inakunyang'anya your identity, inakunyang'anya furaha katika Bwana, inakunyang'anya uwezo ambao Mungu amekupa. Ni kwa sababu imekuinamisha. Yaani ile dada alikuwa anasema kuinamishwa, si ati kuinama kuangalia chini, ni kwamba una bow to that high, unainyenyekea, unainamia mpaka unakubali kweli nimeweza, nitakuwa mtu wa kuhuzunika. Juzi nilikutanika na mchungaji Lucas, alikuwa huko kidogo na akarudi nyumbani. So nilikutanika naye akaniambia Mungu amenibariki. Na hiyo neno iliniingia na furaha. Akaniambia kwamba Mungu amenibariki, maana sisi ni watu tumetoana ushuhuda hapo nyumbani zamani ya kila mahali mpaka mashambani. So na alikuwa ameniambia kwao iko tu mahali ya vijana wenye mzale zao, iko tu mahali ya mtu kujenga, si mtoto wake kujenga. Ukijenga nyumba yako umemaliza space yako hivyo. Wewe na jamii yako, wewe ukijenga jamii yako imejenga. So juzi tulikuwa na akiniambia kwamba I thank God ya kwamba kuna mtu alikuwa na pesa zangu kiasi fulani. Haleluya.
Amen.
So kuna mtu amekuwa na pesa zangu kiasi fulani, na huyo mtu amenitumia pesa hapa, so nataka kuteremka nyumbani mbio niende nikununua shamba. Nilisikia amani katika, nikamwambia ndugu, huyu ndiye Jehova tunayeomba. Haijalishi miaka yenye utangoja Mungu. Si wewe unajua hapa Githurai tulikuwa tunatafuta ploti yenye tunaona ya kwamba mawe imezeeka zeeka, mketi imekulwa, imekaribu kuanguka, tunaenda kuuliza kwa maana bei yetu haikutukubali kwenda kwa ploti mzuri na tuulize nyumba hapa. Maana tulikuwa tunajikeji maisha yetu ndio inafanya tuende kuangalia nyumba. So nikamwambia imefika stage sasa ni mtu kutuma pesa, mtu mmoja kununua shamba, si watu mbili changa. Haleluya. So nilikuwa na mtu akaniambia, hata alikuwa na kijana wake mmoja kwa hao alikuwa hapa, akaniambia huyu ndio tumetoka naye kwa reli huko. Nilikuwa namuonyesha mahali tulikuwa tunauza mandazi na wewe. Tuliuza mandazi kwa reli hapa kwa volleyball, mimi na pastor. Kama hii volleyball iko hapo. Tunaenda tunapika mandazi, tunauza mpaka jioni mandazi ile tumepika mifuko ile tunauza mandazi mbili. Ikifika saa 12 jioni tunatakana twende mkutano kwanza, tukimbie kuenda itakuwa ngoma kwake. Tukae chini tumwage mandazi kwa meza. Huyu akichukua mbili, huyu anachukua mbili. Unafukuza kwa baba yako, unapeleka bibi na watoto kula huko yako akikulanga pande hii. That is what was happening in our life. But I thank Jehovah because always he is so, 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 so faithful. Hallelujah. So pastor alikuwa ananiambia kwamba nimeonyesha kijana pale tulikuwa tunapika maandazi ile tulikuwa tunagawana kila jioni mpaka tunashindwa kwamba na laana yetu, hata kama hii laana ni machokavu imetushika aje vile tunaabudu Mungu na bado inatuhangaisha. Haujajua wewe. Ndio sababu nitafurahi katika Mungu. Sitakosa kufurahi. Mwingine akasema ya kwamba ati shamba itoe, ati miti itoe matunda ama isitoe, ati zizi ikuwe na ng'ombe ama ikose, mimi bado nitamwabudu Mungu. Huyu mtu alisema pointi ya ajabu. Mpendwa, imagine vile mtu atapika mandazi mfuko 4, wanaume wenye wanategemea na wake zao kulisha watoto na wake, na wauze mandazi shilingi 10. Kutoka saa hii jua inatupigia pale kwa reli, si ati ya kwamba tunawacha tunaenda kwa nyumba tutarudi baadaye. Tunaweka mandazi pale kutoka saa 12 tuliingia hapo 6 ama 5. Tupike tushinde hapo, tumesimama hapo mpaka jioni, tunarudi na 10 bob na mandazi kwa gunia. Haleluya. Si ashukuriwe, si ujipe furaha katika. Wacha nikwambie, hali hizi unahuzunikia zinageuza ibada, zinakunyang'anya ibada kutoka kwa Mungu, wewe uende mahali. Na hii hali, wacha nikwambie, vile na kuna watu wengi hali imewaweza.
Wanafikiria ati mimi nakuanga halafu mimi sistuki, lakini hali imekuweza, maana ilikugeuza ikakuletea Mungu mwingine unamwabudu, na wewe unasema unangoja Mungu aliye hai. Niliambia pastor, kubali pastor, teremka nyumbani, atukuzwe Yehova. Na hata kwa hiyo pesa aka make sure amenipa 1,000 hapa hapo kwa barabara hapa. Kaniambia chukua hii 1,000, mimi naenda kuchukua shamba nyumbani. Kamwambia enda, Bwana akutangulie. Furahia Mungu, mngojee Mungu. Mambo mengine yote najua katika moyo wa Mungu anaishughulikia secretly. Haleluya. Anaishughulikia. Shida ni kwamba kudivert mawazo yako kutoka kwa Mungu kwenda hapa. Wacha nikwambie neno moja, mtoto wa Mungu mwenyewe hapa tunapoenda kuomba. Achana kuchukua situation yako na unalinganisha na Mungu mwenye tunaabudu. Achana kuangalia situation yako na unaona ati bado mwenye alikuita na anakudanganya, hata hakuita kwa mpango yeyote, alikuita kwa plan. Haleluya. Na plan yake ameistate very clear at to give you hope and future. Amestate plan yake katika Yeremia, anasema kwamba why did he call you? Why did you seek you and call you? It is because he wants to give you a future and a hope. Hali zipo, lakini wamngojao Bwana, Bible inasema hakuna atakayeaibika hata mmoja. Ati wataaibika watendao uhaini bila sababu. Wanaofanya uhaini bila sababu ni wale wanaokubali hali fulani igeuke Mungu katika maisha yao. Kutoka mchana wa leo, usikubali hali kukomandi maisha yako. Hali Mungu ana uwezo wa kupatia amani ipitayo fahamu zote. Pamoja na hiyo hali ukaiweka chini, ukatazama Kristo Yesu aliyekuita ni mwaminifu. Anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Hivyo kwa sababu amekuita, yeye atakupa uzima, atakuelekeza katika njia sawa, na atakuweka na atakuwa kufanyika kweli, hatakwambia uongo katika hali zake zote. Kubali mtoto wa Mungu. Hali zipo, nakwambia zipo na zitakoma, lakini akubali katika hizi hali zote kumfuata Kristo. Kuna Mungu mawazo anayotuwazia ni mema. Paulo alitambua neno hili. Imagine mtu kuwa jela na ahimize watu wenye wako nje, badala watu wa nje kukuja kujaa jela walie hapo wakimuomboleza wakimhuzunikia, yeye anawaambia kwamba what I want to tell you as I conclude, rejoice, anawaambia kwamba rejoice in the Lord and I will not be ashamed again I will say. Ako jela, mwenye ameenda amekaa kwa deski ya jela, huyo ako nje na anaandikia hapo barua ya hope. Acha kubebwa na hali. Kuna siku niliwaambia hapa ya kwamba hakuna kitu yeyote hata yenye uchafu kunyang'anywa kupitia kwa waganga, wachawi, hali ya kwenu, ancestors, lineage, nini yote. Ukisimama kwa Mungu, Mungu mpaka akisha amekupatia, umepita hiyo hali yote ukiwa hai. Maana Mungu alikuwa ameandika utapitia hiyo. Hakuna mtu yote atakuja na ataidivert na iende hivyo. Bwana apewe sifa. Tukubali. Kuna watu kwetu hawakufurahi siku moja, walikaa katika hali ya huzuni. Hiyo roho huandama watu kama hamuna habari. Unaweza pata ya kwamba wewe unajisikianga tu kuhate watu bila sababu. Si kwa sababu ati you mean it, yani si ati lengo yako ni kwamba uchukie watu, but unasikia tu ya kwamba sitaki maneno ya watu, I want to be alone, sitaki maneno ya watu. Kumbe it is a spirit. Bwana apewe sifa. Unajua wakati mtu anapokasirika, spirit ya kwanza inatembeleanga yeye ni ile ya babu zao. Sawa. Sasa vile walikuwa na behave exactly ndio utabehave. Inapotembea tu. Okay, wacha tuombe maana Mhubiri amehubiri tayari, I don't want to dilute. Bwana akujalie tafuta furaha ya Bwana, maana tunaambiwa ya kwamba tufurahi. Kitabu ya Zaburi tumesoma, tumesikia ikisema ya kwamba, tumesikia hiyo kitabu ikisema namna gani? Ikisema ya kwamba at this is the day that the Lord has done what has made. It is this day. Hatukuingia maana sisi ni werevu. This day hatukuingia maana tulikula breakfast mzuri ama jana tulikula chakula mzuri kuharibu tumbo ndio sasa tuko hapa. It is the day that Jehovah himself has made it. So then tunahimizwa, rejoice and be glad in that day.
Amen.
Rejoice and be glad in it. Ndio labda kuna watu wengine wanasema kwamba oh, nisipoenda kazi nitakula nini? Bible inasema kwamba rejoice and be glad in this day because it is God who has made it.
Yes.
Ana mipango mpaka ya siku.
Hallelujah.
Haleluya. Hakuitengeneza ya kwamba Mungu, nataka uelewe, Mungu kazi yake si kufrustrate watu. Atatengeneza siku aone vile tutatapatapa kwa siku tukihangaika tukikimbia huku na huku. Anatengeneza siku hii ili hii siku impatie utukufu.
Amen.
Na hii siku haiwezi patia Mungu utukufu wakati ambapo tumechanganyikiwa tunakimbia hapa na pale. Maana tunapomfurahia Mungu, Yehova utukufu unamrejelea, heshima na adhama inamrejelea. Hivyo anaamuru neema yake juu yetu. Hivyo mchana wa leo kwa miguu yako simama. Kile kinachokunyang'anya amani yako kataa. Kile kinachokwambia kwamba tukae huzuni, wewe si mtoto wa huzuni, wewe ni mtoto wa neema, na Mungu amekuita katika hii neema. Hivyo mchana wa leo omba Bwana akusaidie. Hautaabudu miungu mingine. Mungu utakayeabudu ni Mungu aliye hai, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, yule ambaye ahadi zake ni ndio na ni kweli. Huyo ndiye Mungu tutakayeabudu leo. Enda mbele zake, hakika munene, mkumbushe, maana amesema, enyi wote mnaelitia jina la Bwana msiwe na ukimya.
Bwana majeshi na
Oh, haleluya. Haleluya. Hakika jiangalie tena ndugu yangu, usiwe na ukimya wakati ambao hakika unanyang'anywa haki yako.
Wengi wengine wametumainia marafiki hawakufaulu, wakawaambia tulifikiri. Wengine wakatumainia ndugu wa karibu wakawaleta down. Wengine wakatumainia hata viongozi wa makanisa wakaangusha. Wengine wakatumainia marafiki ambao wanasema ni wa karibu hawakaangusha. Lakini kuna mahali moja tu msaada hupatikana, kujipa furaha katika Bwana ambaye hawi mbali na wanadamu. Anasema wote wamngojao hakika hatawaacha, maana yeye ni Yehova Yire. Amesema anajibu tena, anakuja kwa upesi. Wote wamngojao wasikate tamaa, wamsubirie Bwana, wasikubali amani yao wanyang'anywe, wasikubali furaha yao wanyang'anywe. Oh, haleluya! Ndiyo Bwana wa mabwana, ndiyo Baba yetu, asante kwa mchana wa leo. Wastahili Bwana. Oh Baba, tutakungojea mwamba wetu. Furaha yako ni nguvu zetu, Bwana wa majeshi. Kumbuka kanisa lako Bwana, kumbuka mama huyu Yehova, kumbuka mzee huyu Bwana, kumbuka kijana huyu Bwana ambaye alikuwa karibu na kukata tamaa. Mchana wa leo anakiri kwa moyo na kwa kinywa ya kwamba hataabudu miungu mingine. Jehova, wewe ni Mungu, shuhuda zako ni ndio na amina Bwana. Mfalme, si shuhuda zako ni za kutumainiwa, shuhuda zako Jehova ni za kusubiriwa na kuaminika. Maana mfalme, tumeona mfalme, hakika ulipoahidi Abrahamu Bwana umetekeleza. Hakika ulipoahidi Yakobo amefanyika taifa. Haleluya! Pokea utukufu wote Bwana, heshima ikurejelee Bwana. Ewe daktari wa mioyo, ewe uchunguzaye moyo, mchana wa leo chunguza mioyo ya watu wako. Mfalme wa wafalme, najua wewe ni Bwana, unasema sitakuacha wala sitakupungukia. Hilo ni neno lako. Mfalme, wote wakungojao hautawaacha wala hautawapungukia, maana wewe ni Yehova, jitwalie utukufu wote, jitwalie mamlaka yote, jitwalie uweza wote, maana wewe ni Ebenezeri. Hakuna Mungu kama wewe. Mfalme, ni wewe furaha yetu Bwana, ni wewe tumaini letu Bwana. Mfalme, najua roho ya huzuni unaondoka katika mioyo ya watu wako, unawaonyesha pendo lako Bwana. Wanapotafakari pendo lako, watakaa katika amani yako, mioyo yao Baba inarejea katika ibada ya kweli. Wanapotambua Mfalme unawaza mema, wewe Simba wa Yuda unawaza mema kwa ajili yetu. Asante Mtakatifu, barikiwa mchana wa leo. O Jehova, utukuzwe, maana wewe ni Mungu. Ni wakati mwema tunapoenda kuomba, amini ya kwamba Bwana anakuzuru na kutembelea tena, anakupa tumaini tena na nguvu ya kuendelea. Hakika najua kuanzia mchana wa leo, hakika Bwana atakusaidia, akaondoe macho yako kule ambako imeelekezwa, maana imeelekezwa katika hofu na kushindwa, lakini Mungu anasema yeye ni furaha, maana yeye ni amani, maana yeye ni utulivu, maana yeye ni umoja, maana yeye ni nguvu. Najua atakusaidia, atakusanya tena wakati unapoweka tumaini kwake. Tunapoenda kuomba, najua ya kwamba atakuelekezea amani ili umtazamie na ukutanike na ahadi yake. Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu Tunakubariki, tunakushukuru mchana wa leo kwa ajili ya upendo ambayo umetupenda nayo. Mfalme wa falme, tunapoangalia upendo wako kutuelekea, tunasikia kunyenyekea tena, maana Bwana hamna lolote tulilotenda jema ambalo listahili tupokee rehema hizi zote, lakini kwa sababu tu kazi ya mikono yako, na wewe unabariki kazi, hata nasi Bwana unatubariki kama kazi ya mikono yako. Mtakatifu wa takatifu, na kubariki siku ya leo, maana umetukumbusha neno linaloonekana ndogo, lakini linatufariji mioyo yetu na kurejesha ushirika pamoja nawe, maana wewe ni Bwana takatifu wa takatifu. Furaha Bwana, furaha Yehova, furaha Jehova. Umenena mchana wa leo, nami najua neno lako Bwana hautalituma toka mbinguni bure, hata litujilie, bali Bwana wa mabwana, umeona mapungufu yetu, na mchana wa leo Baba umetujalishieni, maana umetuzungumzia kupitia kwa neno lako. Rabi wa uzima, tembelea kanisa lako tena, tembelea watu wako tena. Mfalme wa falme, Rabi wa uzima, tuelekeze katika moyo wa furaha, maana walio na furaha wana Mungu, walio na furaha wamepumzishwa, walio na furaha wametosheleka. Baba, hawana mahitaji mengi ya kunung'unika kwa Mungu. Tumeona mfano ya mtumishi wako Paulo, licha ya kwamba alikuwa gerezani, hakutumana ya kwamba waambie waombe nitoke jela, lakini aliwaambia furahini katika Bwana, amani yenu yote Bwana na mizigo yenu mkamtwike Yehova, maana yuko karibu. Hivyo Bwana wa Bwana, mchana wa leo umekumbusha kanisa, ndugu huyu, dada huyu, hata kijana huyu, ya kwamba ajifurahishe katika jina lako, ajifurahishe nyumbani mwako Bwana, ajifurahishe katika wokovu wako. Ebeneza, kao na kikao, aliyetoa neno hili na mkabidhi mkononi mwako, shuhuda zote ambazo ametoa hata kuelekea dada yake Baba na kutukuza. Najua mtoto aliyesalia Baba ataishi ili asimulie matendo yako Bwana mfalme wa falme. Najua mkono wako umezunguka mtoto yule na ataishi Bwana, na watasimulia matendo yako, nasi tutakushukuru mwamba wa miamba na kuinua mara nyingine.